Wakati serikali ikiendelea kuhamasisha vijana kujiunga kwenye vikundi na kubuni shughuli za uzalishaji na serikali kuwawezesha kuwapa mikopo ya asilimia 10 kupitia halmashauri ili kujikwamua kiuchumi, huko mkoani Shinyanga, wilaya ya Kahama, kikundi cha wanawake kimepata mkopo wa shilingi milioni 100. Mkopo huo umetolewa Februari 4, 2023 na halmashauri ya Ushetu ikiwa ni sehemu ya asilimia 10 ya mikopo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha kuchakata mazao ya nafaka na kuyapa thamani kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi.
Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, na kwa ajili ya kuhakikisha asilimia 10 ya mapato ya ndani yanaenda kuwanufaisha wananchi, akina mama, vijana pamoja na walemavu. Hongereni sana Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Ushetu kwa kazi nzuri ya kuendelea kusimamia mapato ya halmashauri. Na niendelee kuwaomba madiwani, simamieni mapato ya halmashauri, na mimi niendelee kuwaahidi kuwapa ushirikiano mkubwa. Fedha hizi zinazoenda sasa kupokelewa na vikundi hivi vya kina mama, ni waombe ambao sasa mikopo mnaenda kupokea. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri, ni utaratibu mzuri wa serikali ya awamu ya sita kuhakikisha fedha zinaenda sasa chini kabisa kwa kina mama, zinaenda chini kabisa kwa vijana, fedha zinaenda chini kabisa kwa walemavu, ili msambao wa fedha uweze kuwa mkubwa kwa wananchi wetu. Akina mama ni waombe, hizi ni fedha za serikali, nendeni mkazitumie vizuri. Hakikisheni mradi wenu mnausimamia vizuri, na mkifanya vizuri ni waahidi, na Mwenge wa Uhuru utakuja uzindue kiwanda chenu hapa Mpunze, na utalala hapa Mpunze. Lakini kubwa, mkasimamie fedha, nendeni mkazipeleke fedha kwenye eneo lililokusudiwa. Ninajua wakati mwingine mnapata ushawishi, fedha hizi sio za kwenda kuhonga wanaume. Hili niwaambie kabisa, na mimi nafuatilia kwa karibu. Fedha hizi ni kwenda kufanya maendeleo yenu na familia zenu, lakini fedha hizi zisiende kuweka mtafaruko kwenye familia zenu. Akina mama wengine akipata fedha na msahau na baba nyumbani, na nidhamu ya familia inakosekana kwa sababu umepewa fedha. Nendeni sasa mkawe imara kuhakikisha familia yenu inakuwa na amani, kwa sababu fedha tayari zipo. Mkazalisha sasa muwe matajiri wa kesho. Tumeelewana vizuri? Naomba na mimi kwa sababu njia yangu ni hapa, nitafuatilia sana. Nendeni mkafanye lolote ambalo mnaona liko linawatatiza, wasilianeni na halmashauri. Kwa hiyo nendeni mkahakikishe mnabana matumizi, muwe na nidhamu ya fedha. Badala ya kuwa na milioni 100 mwakani mtakapoenda kuomba mikopo kwa ajili ya kuongezewa, muwe na milioni zingine za kwenu zaidi ya 300. Na waona vijana wenu sasa, vijana wangu mliomba bodaboda muda mrefu, wale wa Ulowa wakati nakuja kuomba kula ndio kilio chenu, na leo hapa mmebeba bodaboda zenu. Sasa nendeni mkahakikishe mnakusanya fedha, mkatunze fedha, msizikimbie familia, kwa sababu bodaboda wengine anapoipata tu pikipiki anakimbia na nyumbani. Lakini pia msisahau marejesho, muwe na nidhamu, rejesheni. Sasa hivi mlikuwa mnatumia pikipiki za watu, kila wiki mlikuwa mnapeleka sijui fedha ngapi. Leo ni pikipiki ya kwako. Mheshimiwa Rais kawapa pikipiki hizi, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI karuhusu pikipiki hizi, na mimi mbunge wenu na baraza la madiwani tumeruhusu mpewe pikipiki milioni 361 zikiwemo na bodaboda. Hakikisheni unapoenda kufanya kazi, rudi nyumbani, kusanya fedha, mshirikishe familia yako, mpange maendeleo mazuri ya mapato kwenye familia yenu. Nawaambia kutoka bodaboda, kesho mtakuwa matajiri wakubwa. Na vijana wengine wa Mpunze ni waombe, andikeni, ombeni, jiungeni kwenye mapato, jiungeni kwenye kuomba fedha. Halmashauri yenu inakusanya fedha kuhakikisha kwamba mnapewa mikopo ya kutosha. Lakini tu nitoe tahadhari kwenye halmashauri, pamoja na kwamba tunatoa fedha hizi, lakini pia tuendelee kukusanya fedha, na tunapokusanya tukusanye kirafiki, tusikusanye mapato kwa kuwaumiza wananchi, tukusanye mapato kwa urafiki na wananchi. Lakini pia tusiendelee kuwafungia biashara akina mama wadogo, mama ntilie. Kama sasa hivi umeona pale hospitali ilifungwa, na bahati nzuri mwambia mkurugenzi na DMO waifungue ile hospitali, kwa sababu tayari tumezuia matibabu kwa wananchi. Lakini wengine wanafunga maduka ya wananchi. Tunapofunga biashara za watu tumewazuia kufanya kazi. Twendeni tukawape elimu namna nzuri ya kufanya biashara, namna nzuri ya kukusanya mapato, namna nzuri ya kufanya ujasiriamali, wala sio kuwafungia biashara zao. Mimi kwa Ushetu nimeshasema, nikisikia mfanye.
Kina mama ntilie wenye maduka wamefungia biashara, tutagombana. Nenda pale kaongee nao, kusanya vizuri, waendeleze ili nahitaji na mimi Ushetu iweze kuwa na matajiri wakubwa Ushetu, na mji wa Ushetu na kata zake ziweze kujengeka vizuri. CCM oye! Cherehani oye! Akina mama oye! Mpunze oye! Boda boda oye! Mama Samia oye! Niwaombe ndugu zangu, niwashukuru sana, nifikishie salamu kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu, nifikishe salamu kwa afisa biashara pamoja na viongozi na watendaji na watumishi wote CMT nzima. Waambie mimi niko pamoja nao. Kikubwa nahitaji ushirikiano kwa wananchi wangu waweze kunufaika na rasilimali za halmashauri ya Ushetu. Niendelee kuwashukuru sana, lakini pia niwaombe radhi wananchi wangu, nimewakalisha toka asubuhi. Nia yetu ni kujenga, nia yetu ni kumsapoti Mheshimiwa Rais, nia yetu ni kuhakikisha serikali ya Mama Samia ya awamu ya sita inapata maendeleo makubwa sana. Lakini la mwisho nimpongeze Msaini Mwanakamwa. Naona umeimba nyimbo sana za Mama Samia vizuri, hongera sana. Na wananchi wa Mpunze wanakukubali sana. Naomba urudi tena kwa wananchi wa Mpunze wapigie mziki mzuri. Cherehani oye! Wangapi wananikubali na mimi?
Ufafanuzi wa hizi hela tena. Tumpe mic na yeye.
Nimeona wanakina Mpunze wanani. Niopeni kiwanja na mimi. Wengine mnamgawia diwani na mimi. Nigawieni na mimi nijenge hapa Mpunze. Wangapi wanataka na mimi nijenge Mpunze? Wangapi? Nipeni kiwanja hapa nijenge. Ila mimi ni mkulima. Mimi nataka shamba la kulima. Nataka nilime pamba hapa. Sawa? Hongereni sana kina mama. Nidhamu ya matumizi ya fedha.
Asante. Asante Wanampunze, nafurahi kuwa mbele yenu kwa mara nyingine. Naambiwa niweze kuchanganua fedha hizi jinsi zilivyotoka. Kwa ushirikiano wa mbunge wetu Dr. Cherehani na madiwani wa halmashauri ya Ushetu wameweza kutoa mkopo wenye shilingi milioni 361,100,000 kwa vikundi 17 vilivyoomba mkopo halmashauri ya Ushetu. Vikundi vilivyoomba ni vikundi 70, lakini vilivyopokea mkopo mpaka sasa hivi ni vikundi 17. Tunaendelea kutoa mkopo, kwa hiyo msisite wananchi kuendelea kuomba mkopo. Mkopo huu uliotolewa milioni 361 una mchanganuo kama ufuatao. Kuna vikundi vya wanawake, kuna vikundi vya vijana na vikundi vya watu wenye ulemavu. Vikundi 11 ni vikundi vya kina mama waliopewa mkopo. Vikundi vitano ni vikundi vya vijana, lakini kikundi kimoja ni kikundi cha watu wenye ulemavu. Mchanganuo wake naweza nikasema vikundi vya vijana vilivyopewa mkopo ni jumla ya shilingi, thamani kidogo nilikuwa sijajumlisha, tunaweza tukachukua calculator. Vikundi vya vijana vitatu ambavyo tayari vimeshapokea fedha zao kwenye akaunti ni milioni 20,800,000, ujumlishe na milioni 27, ujumlishe na milioni 10. Hizo tayari zimeshaingia kwenye akaunti, lakini ambazo bado zinaendelea kwenye mfumo kuingizwa kwenye akaunti ni vikundi viwili, milioni 19,950,000 ujumlishe na milioni 21. Hivyo ni vikundi jumla vitano vya vijana ambavyo vimepewa mkopo. Vikundi vya wanawake vilivyo na vikundi 11 vyenye mchanganuo, kikundi kimoja chenye milioni 100 ujumlishe milioni 12 ujumlishe milioni 15 ujumlishe milioni 10. Samahani kidogo, naweza nikataja kwa majina ya vikundi. Kikundi kimoja cha wanawake kutoka Mpunze kinaitwa Mpunze Industry kimepewa milioni 100. Cha pili ni kutoka kata ya Chambo kinaitwa Imani kimepewa milioni 12. Cha tatu kinaitwa Mahanjumati kutoka kata ya Nyamirangano kimepewa milioni 15. Cha nne ni kikundi kinaitwa Wanawake Imara kutoka Kinamapula kimepewa milioni 12. Na cha tano ni kinaitwa Mji Mwema kutoka kata ya Kisuke Itumbo kimepewa milioni 20. Hivi tayari vitano vimeshapokea fedha zake. Na vikundi vingine vinavyofuata ambavyo bado fedha zake hazijaingizwa kwenye akaunti lakini vipo kwenye utaratibu wa kuingiziwa kwenye akaunti zao ni kimoja kutoka Ukune kinaitwa Imara Makoye kimepewa milioni 10. Kingine kutoka Mapamba kinaitwa Mwahu kimepewa milioni 25, na cha tatu kinaitwa Upendo kutoka kata Idahina. Cha nne kinaitwa Amani kutoka kata ya Ubago kimepewa milioni 18.
Cha tano kinaitwa Umoja kutoka kata ya Sabasabini kimepewa milioni 14, na cha mwisho kinaitwa Mafanikio kutoka kata ya Chona kimepewa milioni 13,350,000, na kikundi cha mwisho ni kikundi cha walemavu kilichopewa milioni 3 kinaitwa Tujikwamue kutoka kata ya Ukule kijiji cha Ilwilo. Asante, naomba kuwasilisha.
Jamani, Mheshimiwa Mbunge anakabidhi pikipiki, tunaweza tukaendelea kushangilia kwa makofi na vigelegele. Makamu mwenyekiti pia naye yupo, Mheshimiwa diwani wa kata, mwenyekiti wa kijiji yupo. Ongeza makofi, ongeza makofi. Mheshimiwa diwani wa Igunda naye yupo. Namna hiyo.
Napenda kumshukuru mama yetu Samia, pia tunamshukuru mbunge wetu Cherehani kwa kukubali tupewe mkopo huu. Kikundi cha Mpunze Industry tunatoa shukrani zetu kwa waheshimiwa madiwani wa kata yetu ya Mpunze na mtendaji wa kata kwa ushirikiano wao waliotupa mpaka tukafanikisha huu mkopo. Pia tunatoa shukrani zetu kwa maafisa maendeleo ya jamii kwa kutupa ushirikiano wa kutosha kupata mkopo huu. Changamoto tulionayo, maji yamepita mbali na kiwanda chetu. Pia barabara haipitiki. Mpaka sasa tumeshindwa kufanikiwa kusogeza tofali. Pia tunaomba mbunge uweze kutusaidia kwa hili.
Nami pia kama kijana Mtanzania, kwa majina anaitwa Anderson Masabile Mbonabucha, mwenyekiti wa kikundi cha Bachoji. Nami pia namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu wa halmashauri ya Ushetu ndugu yetu Cherehani kwa kazi kubwa anayoifanya kutupigania sisi vijana. Tumepata mkopo wa pikipiki, si ilikuwa jambo rahisi, bali kwa nguvu yake na kutupigania sisi vijana kupata mkopo huu. Zaidi tunashukuru sana. Pia tunamshukuru diwani wetu wa kata Igunda Tabu Katoto, na yeye ametupa ushirikiano wa kutosha na ametuunga mkono. Pia tunashukuru watendaji wote wa vijiji na kata, pia wana halmashauri wote ya wilaya ya Ushetu, wote tunawashukuru kwa sababu ametupa ushirikiano wa kutosha. Hawaja kututenga, wanaenda kutupa ushirikiano. Tunawashukuru sana. Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo, na sisi tumefurahi sana kama wana vijana kupata mkopo huu. Sio rahisi, ni kila vijana nawaomba tuandike, tuombe mikopo, kwa sababu mikopo hii inatusaidia kufanya biashara. Tunaachana na vikundi ambavyo vinakuwa sio vikundi vizuri, vikundi ambavyo vinakuwa vinatufanya tunakuwa wavuta bangi, tunakuwa watu wacheza kamari. Kwa hiyo tukijikita kwenye mikopo inatupanua, inatufanya maisha yetu yanakuwa vizuri. Leo mimi ni bodaboda, naendesha bodaboda, natunza familia, mke wangu anakula vizuri, anavaa vizuri, pia hata mimi nakula vizuri, navaa vizuri, kwa sababu mkopo huu unaendelea kutufanya vijana kuonekana shupavu na kutuunga mkono na kuunga mkono katiba ya nchi kuwa kwamba vijana tusiwe nyuma, tuwe mfano katika mataifa mengine. Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.